Wetu tumekuwa tukiwanunulia watoto zetu midoli ili wanacheza nayo wa enjoy. Lakini je, hivi unajua inapofika nyakati za usiku midoli ile huwa inafanya nini? Katika video hii tumekuletea matukio matano ya kutisha yaliyofanikiwa kuwanasa midoli wakifanya mambo ya ajabu. Kama ndo mara kwanza kutembelea katika channel hii, basi cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii mapema, kwa maana huko mbele kwa jinsi kunavyotisha unaweza kusahau kabisa kulike video hii. Jiandae. Video hii ilifanikiwa kumrekodi binti mmoja ambaye siku hiyo alitaka kupiga picha na mdoli wake. Wakati akiweka pozi ili apige picha, mara ghafla mdoli ule ukaanza kufanya mambo ya ajabu. Watch. Binti yule alistuka sana kiasi kwamba akautupa mdoli wenyewe, kwa sababu ilikuwa sio jambo la kawaida kwa mdoli ule kuweza kufanya namna ile. Mdoli ule ulimgeukia binti yule ukamtazama, na hatukujua binti yule aliongea maneno gani mpaka mdoli ule ukaamua kumgeukia ukamwangalia. Kijana huyo ambaye alikuwa anamrekodi binti yule aliposti video hiyo YouTube na alipokea maoni mengi kuhusu video hiyo. Kuna baadhi ya watu wao walisema kwamba huenda mdoli huo una jini ndani yake, na kuna wengine wao walisema kwamba huenda ni mdoli unaoishi. Je, kwa upande wako unahisi mdoli ule ni jini ama imekuwaje? Video hii ilifanikiwa kumrekodi kijana mmoja ambaye siku hiyo alikuwa anajiself na mdoli wake, huku rafiki yake akiwa anamrekodi. Kidogo asichokijua ni kwamba alikuwa hapigi picha na mdoli, bali alikuwa anapiga picha na kiumbe wa ajabu. Kijana yule hakujua. Did you see? Mdoli ule uliinua mkono na kisha ukamshika kijana yule. Kijana yule hakuwa na njia nyingine ya kufanya zaidi ya kukimbia, kwa sababu sio jambo la kawaida kwa mdoli kuweza kufanya namna ile. Video ile ilipopostiwa, watu wengi walibaki wakijiuliza maswali mengi, imekuwa kuwaje? Je, mdoli ule ni jini ama mdoli ule ni mdoli unaoishi ama mdoli ule uliingiliwa na jini? Video hii ilimuonesha kijana mmoja ambaye alikuwa anachezea simu huku akiwa ameulea mdoli wake, na ilikuwa ni nyakati za usiku. And then this happened. Kijana yule alishangaa sana kuona mdoli ule unageuza shingo na kisha ukawa unamtazama. Hakuwa na njia nyingine ya kufanya zaidi ya kutupa mdoli ule, kwa sababu ilikuwa sio jambo la kawaida kwa mdoli kuweza kufanya namna ile. Na cha ajabu na chenye kushangaza ni kwamba mdoli ule hauna mechanic mechanism ambayo ingeweza kufanya mdoli ule uweze kujongea wenyewe. Lakini cha ajabu mdoli ule uliweza kufanya hivyo hivyo bila kuwa na kitu hicho. Je, mdoli huo ni mdoli ama ni jini? Video hii Onyesha kijana mmoja ambaye alikuwa anajirekodi na mdoli wake nyakati za usiku huku akiwa anaimba. And then this happened. Watch. Kijana huyo alistuka sana na akautupa mdoli ule haraka sana kwa sababu lilikuwa sio jambo la kawaida kwa mdoli ule kuweza kufanya namna ile. Kuna kijana mmoja ambaye ana akaunti yake ya TikTok inayojulikana kwa jina Bera USA 3 ndiye aliyefanikiwa kuposti video hiyo na akasema kwamba amefanikiwa kunasa midoli inayojongea ama midoli inayoishi. Alipoiposti alipokea maoni mengi kuhusu matukio haya. Kuna wengine wao wakasema kwamba ni kweli midoli hiyo inaishi, na kuna wengine wakasema kwamba midoli ile huwa inaingiliwa na mapepo. Kwa leo nafikiri tuishie hapa. Je, katika video hii unahisi midoli hiyo ni midoli inayoishi ama ni midoli ya aina gani? Hebu tuambie hapo kwenye comment. Kama ndo mara kwanza yako kutembelea katika channel hii, basi cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandikwa subscribe chini ya video hii na kuwasha notification ili siku nyingine tutakapoweka video zetu mpya basi usiweze kupitwa. Tunawatakia siku njema, kwa heri.